Kuna hawa wagonjwa magonjwa ya muda mrefu, mfano pressure, sukari, lakini pia kuna wale watu waliopata stroke au kupooza, pia watu tunawahudumia sana, lakini pia wazee tunawahudumia sana. Unakuta familia vijana wameshakuwa, yani unakuta nyumbani mlikuwa sita, wote mmeshakuwa, wote kila mtu ana kazi zake. Sasa nani anamwangalia baba aliyoko nyumbani? Pale sisi ndio Mela tunapokuja tunaenda kumhudumia. Kwa hiyo mimi nitakuwa pale nyumbani, nitafanya kazi na babu kama ni bado anaweza kufanya kazi, lakini kama hawezi kufanya kazi, nitahakikisha babu amekula, dawa zake amepata kwa wakati, na hata kwenda hospitalini nitaenda naye, nitatoa ripoti kwamba babu anaendelea hivi na hivi, dawa zake za pressure hivi na hivi, na kama pressure ikitokea changamoto yoyote na ripoti ofisini, lakini pia na ripoti kwa familia kwamba kuna hiki na hiki, tunaomba twende hospitalini, au kuna hiki na hiki, nadhani tunabidi tufanye moja mbili tatu ili kuweza kumsaidia babu yake.
Na huduma hizo zote zinakuwa zinaendelea kufanyika kwa huyo mgonjwa kwa gharama ile ile aliyokuwa amelipa mwanzo, au kadri huduma zinavyoendelea pia na gharama zinaendelea kukua?
Tunapoanza kufanya huduma huwa tuna, yaani kwa mfano mtu akipiga simu for the first time tunamwambia kwamba tunaomba tuje tutembelee kwa ajili ya kuangalia condition ya mgonjwa. Baada ya pale tukishaona ile condition ya mgonjwa, tunakaa chini tunakubaliana na familia. Condition ya mgonjwa ni hii, atahitaji kufanyiwa moja mbili tatu ili aweze kutoka hatua hii kwenda hatua hii. Baada ya kwa hiyo tukishakubaliana kwamba tunatengeneza plani ya mgonjwa, ndipo tunapokuja na ile gharama. Sasa ile gharama tutakayokuja nayo ndio hiyo hiyo, haibadiliki.
Okay.
Yes. Kwa hiyo tutakubaliana labda utalipa kwa mwezi au utalipa kwa wiki au utalipa kwa siku. Sasa inategemeana na uwezo wa familia au familia itakavyoamua. Kwa wengine wanasema sisi tutalipa kwa mwezi. Wakilipa kwa mwezi sisi tuna operate for the month. Lakini wanasema tunalipa kwa wiki, tunakuwa tunafanya kazi kwa wiki kwa wiki. Kuna wengine wanasema mimi nawahitaji tu Jumatano na Alhamisi ndio moja. Kwa hiyo tunaye Jumatano, James naamka Jumatano naenda Mbweni. Alhamisi niko Mbagala. Hivyo kutokana na zile familia ambazo nakuwa nimekuwa assigned